Kuna ujenzi wa tuta kuu, kitaalamu tunaita main dam. Eneo hili ndio mhimili wa kituo chetu Mheshimiwa Rais. Tuta hili lina urefu wa mita 1036, lakini katikati hapo kina ni mita 131 kwenda chini. Tuta hilo Mheshimiwa Rais huko chini lina upana wa mita 100, lakini kulingana na usanifu kadri linavyokuja juu juu lina upana wa mita 10. Mheshimiwa Rais, kulingana na eneo hili lilivyo na usanifu wa mradi, ilitulazimu kujenga matuta mengine madogo manne ambayo kazi yake ni kuzuia maji yasitoke kwenye njia zisizo rasmi nje ya eneo la bwawa. Mheshimiwa Rais, eneo la pili muhimu tuna jengo la mitambo, ndio hili hapa Mheshimiwa Rais. Jengo hili kitaalamu tunaita powerhouse. Jengo hili lina urefu wa mita 307.34 na upana wake ni zaidi ya mita 57 na kina kwenda chini Mheshimiwa Rais ni mita 85.8. Kwenye jengo hilo Mheshimiwa Rais ndio zimefungwa mashine za kisasa 9 za kuzalisha umeme pamoja na transformer 27 ambazo kazi yake Mheshimiwa Rais ni kuongeza msongo wa umeme kutoka kilovoti 15.75 hadi msongo wa kilovoti 400. Mheshimiwa Rais, mitambo iliyofungwa kwenye kituo hiki ni ya kisasa na ndio mitambo inayotamba ulimwenguni kwa matumizi ya mashine za kuzalisha umeme kwa kutumia maji. Mheshimiwa Rais, tuna kituo cha kupokea na kusafirisha umeme tunaita switchyard ambayo ukubwa wake ni zaidi ya mita za mraba 58,075. Hapa Mheshimiwa Rais ndio tunaupokea umeme unaozalishwa hapa, tunauingiza kwenye njia za kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka hapa kwenda Chalinze, na safari ya kuwahudumia wateja wetu kwa umeme unaozalishwa hapa inaanzia hapo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ujenzi wa kituo hiki umetusaidia kupata miundombinu mingi sana wezeshi.
Ni makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kituo cha kuzalisha umeme cha Julius Nyerere megawati 2115 kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Agosti 2026. Makofi mengi sana tena.